Nikinenepa hivi nina stress. Kama hamjui, media si kitu kidogo. Wakati tunaanza tulikuwa tunajua safari ndogo, miezi 6 non-stop, msanii wangu analala only masaa 2 tu, kwa sababu ya kuandaa hiki ambacho leo hii kinafika machoni mwenu na mnakiona na mnaridhia. Mwanzo tulikuwa wiki 2 za mwanzo tukawa tunakasirika, kwa nini unafanya hii kazi ngumu huyu? Lakini baadaye tukawa tunaona bosi, niacheni nione nitafikia wapi. Ilipofika mwezi sasa tunamuona ana lose weight, afu bado kazi zinaendelea. Haikuwa rahisi kuamini kama huyu ana nia gani huyu. Of course ukiwa una msanii ambaye anaiogopa kesho, anaogopa kufulia, management inakuwa inafanya kazi na relax, sio? Okay, sisi tuna of course tuko watatu, niko mimi, Fela, Salam, lakini msanii wetu kuna baadhi ya vitu anatupunguzia stress kwa sababu anaogopa kesho. Imekuwa nzuri kwa sababu inaambukiza mpaka wasanii wenzie ambao ni wadogo zake. Unamuona Harmonize anapopambana, unamuona Maromboso, Rayvanny, Darlene, hata unaweza kaona leo Rich Mavoko hayupo, ni kwa sababu yuko location na wanashuti nyimbo ambaye wiki yake ni hii ya kutoa nyimbo mpya. Yeah. Lakini tumekuja kuokoa Mtanzania ambaye aliyekuwa anasononeka. Msanii yoyote ambaye uko nchini, usiogope kutuface direct.
Nafikiri tarehe 11 kama sikosei, Davido alinitext kwenye Instagram. Akaniambia bro, tarehe 16 nitakuwa Tanzania. Nikamwambia yeye nitakuwa Tanzania. Akasema da, ningependa sana mwanangu tu perform katika show yangu hiyo nyimbo yako. Kwanza nikachelewa kumjibu. Nikafuata uongozi wangu. Nikamwambia Davido ameomba katika show yake mimi nikananiliu. Ni sawa? Wakasema ni sawa. Fikia hapo. Na hatukulei, hatukukuzi katika mazingira ya matatizo na watu. Tunakuza katika mazingira ya kuwa na roho safi na watu. Kama ameomba kwa msapoti, kafanya surprise sawa. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia Davido ningependa usitangaze popote. Na hata kabla hapo pia Davido mwenyewe hakutegemea kama anakuja, nilikuwa naenda. Kwa sababu wakati tunakutana na jambo pia alisema, mimi najua Diamond kwa nini, kwa sababu kwa text pia kidogo nachelewa ku reply, kujibu, kwa sababu lazima niulize uongozi. Nikamwambia uongozi wangu, mimi najua kwa nini Diamond anachelewa kujibu message zangu, kwa sababu nasikia maswala kuwepo katika mambo ya vyombo vya habari. Lakini management yangu ikasema hamna, sisi watu wa hivyo. Davido mwenyewe nimemconfirmia muda wa saa 8 usiku. Na sio kuconfirm, Bostali aliniambia, nisiwe mnafiki. Kiacha Bostali pia Rayvanny nakumbuka kwa Tanga alinipigia simu akasema, ah, nenda mwanangu. Kama bro nenda. Nikasema, akasema nenda. Davido mwenyewe mpaka ananitumia ananiambia njoo mwanangu. Alikuwa anajua mimi siendi. Saa 8 nafikiri Bostali kweli aliniconvince kweli Bostali. Kama basi tena nimeenda nimeingia kwenye gari Bostali anajifisha nyuma. Yeye mwenyewe hakutegemea. Nimefika pale Davido kafurahi kweli, anajua mimi siendi. Kwa hivyo basi nikaperform, namshukuru Mwenyezi Mungu ikaenda vizuri. Na shukuru watu wote pia walienda kumsupport Davido kwenye show yake. Na sio Tanzania tumeagizwa upendo na wajibu wangu kutoa upendo. Nashukuru nilipofika pale watu walipokea kwa ukubwa sana. Kesho yake habari ikawa ni ile tu. Shukuru wote. Nikapiga kwa ngwaru kidogo, nikaitizi, nikaona nitaja kuharibu show ya watu. Ikabidi niondoke.